Okay, yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo katika lile sakata ambalo limeweza kuikabili jeshi la Tanzania, jeshi la polisi, hivyo wawa ni wana CCM. CCM hiyo ni kamati kuu imesema kwamba mwendo wa jeshi la polisi lichunguzwe. Katika sakata hilo, kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM imeagiza serikali ichunguze jeshi la polisi kwa madai ya wananchi kupoteza imani nalo. Inaelezwa kuwa maafisa wa polisi wanaonekana kutenda majukumu yao bila kutafuta mwongozo wao wa kisheria PGO. Shaka Hamdu Shaka, huyo ni katibu wa itikadi na uenezi CCM, amezungumza hayo akiongea na waandishi wa habari. Na katika kupitapita katika peji ya Instagram, ndugu wa Tanzania baadhi wengi tu wameweza kutupia maoni yao. Kwa mfano huyu anaitwa Chuji Mwanjala anasema leo ndio mnaona hawako sawa kwenye uchunguzi, mlikuwa hamuwaoni kupiga risasi kama watu wa kina Lissu na watu kuuawa, mlikuwa wapi? Huyu mwingine anasema anaitwa Stan, anasema sina ubaya, chuki binafsi na jeshi la polisi, lakini kati ya taasisi inayohitaji kufanyiwa reform ya haraka na kufumuliwa kila kona, hii ni taasisi sijui hizo sio jeshi la kulinda raia na mali zake tena, bali limekuwa kuwa genge faina la machinga la makachinja wa wasiojua utu wala kazi za mtu. Ni bila uwe mikononi mwa magaidi kuliko kuwa mikononi mwa jeshi la polisi la Tanzania. Hakika mambo yatendekayo huwa ni ndani na ni mambo ya ajabu sana. Huyu mwingine anaitwa Tulia Sanga anasema kwa kweli nimefurahi sana kwa hii maana okay, huyo ni Tulia Sanga. Mwingine huyu anajiita Kevin. Kevin amesema kwamba imefika mahali mpaka raia anaibiwa, anakosa msaada, unaenda kushtaki, unaambiwa tafuta mgambo wa kwenda kukukamatia mwizi, mgambo naye anataka shilingi kadhaa, aidha 20,000. Ikatolea mfano. Hizi ni baadhi za comment kuhusu ile sakata linalohusu uchunguzi jeshi la polisi liweze kuchunguzwa upya. Huyu anaitwa BS Mae anasema chunguzeni toka huko juu, kwa nini umeme unakatika kila siku? Bei za bidhaa zimepanda kwa ghafla, na kama mafuta mlisema mtanunua moja kwa moja kutoka Warabuni, kwa nini mtuambie leo hii hata vitu vitapanda bei sababu ya vita ya Urusi na Ukraini? Yanatuhusu hayo tena? Utaratibu wananunua toka Urusi au ndio ilikuwa danganya toto mlinde kula bata. Okay, makomenti ni nyingi nyingi, maoni ni mengi mengi ambayo Watanzania wameweza kutoa hapa. Mwingine anasema kwamba anaitwa Asha, anasema kwamba Waziri Pinda kumbe bado yupo. Okay, katika bali picha hapo tukiona huyo ni Waziri Pinda hapo, hicho ni kikosi kazi cha CCM. Okay, naam. Huyu mwingine anaitwa Peter Magati TZ, mbali na kuchunguzwa mi huwa na wazaga, kwa nini kisiundwe chombo ambacho kitaweza kuwachunguza na kumuwajibisha polisi pale atakapotenda jambo la kuvunja sheria na utu? Maana raia wanavumilia mengi na hawana pa kulalamikia. Okay, comment ni mbalimbali kuhusu ili sakata la jeshi la polisi. Hivyo CCM wamesema mwendo wa jeshi la polisi uchunguzwe. Hiyo ni kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM imeagiza serikali ichunguze jeshi la polisi kwa madai ya wananchi kupoteza imani nalo, na inaelezwa kuwa maafisa wa polisi wanaonekana kutenda majukumu yao bila kutafuta mwongozo wao wakisha mwongozo wao wa kisheria, yani PGO. Shaka Hamdu Shaka, huyo ni katibu wa itikadi ya uenezi ya CCM, amezungumza hayo akiongea na waandishi wa habari.
Nayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema yapendekeza bajeti ya shilingi trilioni 41. Mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa na ukomo wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2022-2023 yamewasilishwa na serikali inakusudia kukusanya na kutumia shilingi trilioni 41.6. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba amesema shilingi trilioni 28 sawa na asilimia 70 ya mapato itokanayo na makusanyo ndani. Ameeleza kuwa bajeti ya mwaka ujao itagusa maendeleo ya jamii hususani sekta ya kilimo. Makadirio ya mwaka wa fedha 2022-2023 ni ongezeko la asilimia 13 ya makadirio ya mapato kwa mwaka wa fedha 2021-2022 ambapo serikali inatarajiwa kukusanya na kutumia shilingi trilioni 36.33. Nao tukiangalia jicho letu kwenye ile sakata la huyu aliyekuwa mkuu wa mkoa wa jijini Dar es Salaam, huyo sio mwingine bali ni Bwana Paul Makonda. Amesema, Gharibu usinilazimishe kusema uozo wenu, walio nyuma yenu na wajua. Hiyo imekuja muda mfupi baada ya wakili wa mfanyabiashara Ghalib Saidi Mohamed au kwa jina maarufu GSM Alex Mgongolwa kuweka wazi juu ya vielezo vya umiliki wa eneo la kiwanja namba 60 iliyopo Regate Estate kule Dar es Salaam Kinondoni jijini Dar es Salaam, na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa kauli dhidi ya GSM. Makonda amenukuliwa akisema, GSM usinilazimishe kusema uozo wako, achia mali yangu, walioko nyuma yako na wajua. Wakili Mgongolwa ameeleza kuwa vielelezo walivyo navyo ni kutoka Wizara ya Ardhi vinavyompa uhalali mteja wake wa GSM kuwa miliki. Kumekuwa na taarifa kuwa Makonda naye anadai eneo hilo ni mali yake. Hivyo baadhi ya maafisa wa polisi wanalipaka tope jeshi la polisi. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema kuna baadhi ya polisi wanalipaka tope jeshi la polisi. Katika chapisho lake la Instagram amesema baadhi ya polisi hulinda wafanyabiashara wakubwa wanaodhulumu mali za watu. Kwa kauli hiyo amesema anaunga mkono azimio la CCM la kutaka mienendo ya jeshi la polisi lichunguzwe. Hilo ni sakata linalomhusu Paul Makonda aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na GSM katika kinyang'anyiro hicho cha kila mtu akidai hicho kiwanja kilichopo jijini Dar es Salaam namba 60 pande za Kinondoni kuwa ni cha kwake.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.